Hivi sana kombe mtetezi wa Afrika mwaka huu Yanga wallahi, na hapa kwa kidole cha kwanza cha kushoto, mwaka huu Yanga asipoleta kombe la klabu bingwa akalileta hapa Dar es Salaam, naomba waje wanivishe hereni kwenye pua, wanitoboe hapa na kwenye masikio, wanivishe na sketi, wanipige na makofi, waning'oe na meno. Hilo swala serikali asilingilie kama tutaleta kombe la klabu bingwa. Ndugu mwandishi wa habari, Yanga hakuna wachezaji, Yanga kuna nyundo. Watu watofautishe nyundo na mayai,
Ndio maana amesema piga kichwani.
na tutawapiga kwenye hicho kichwa sikitaji. Tumeambiwa tusitaje kichwa gani, tunawabomoa kwenye vichwa vyao.
Wamesema nakula karanga kwa ajili yenu.
Na dada, ninarudieni tena, Yanga hakuna wachezaji, Yanga kuna nyundo, Simba kuna raia. Tofautisha wachezaji na raia. Raia si kama wewe tu unasajiliwa. Tutaifunga Simba mpaka haki za binadamu zitaingilia kati duniani hapa.
Kuwa hatimaye kilele cha siku ya mwananchi leo hii imeenda kukitimisha rasmi.
Ni kweli. Mimi kwanza tangu nianze kushabikia matamasha haya ni mara nyingi sana, lakini tarehe 12 mwezi wa 9 ni shida. Watu ni wengi mno. Yaani nilikuwa naomba hata Yanga zuie watu wasije. Sasa watakaa wapi watu hivi nyomi? I say Yanga imefurahisha watu mwanangu. Utamu ambao uko Yanga ni so, yani mkubwa sana.
Asubuhi tu wote ushajaa.
Nakwambia hivi, ndugu mwandishi wa habari, mimi mwenyewe nashangaa watu.
Wametokea wapi hapa?
Hawa watu wametokea wapi? Mpaka Serengeti kwa bibi kumejaa, kwa ice cream pale pale. Yaani nataka niwaambieni watu waishafuatilia picha ya Yesu. Wale watu waliomshuhudia Yesu msalabani duniani ndio wa kwanza kwa wingi, alafu wa pili ni wa leo Yanga Day. Yaani hao watu ni wengi hivi kwa ajili ya uongozi wa Yanga uliofanya kikosi cha Yanga kikawa bora. Kwa hiyo watu wanakuja kula raha na starehe. Alhamdulillah, viongozi wa Yanga Mungu awabariki, wazidi kututengenezea timu. Yaani hii ni furaha kwa wana Yanga jameni. Leo jambo letu tuna furaha sana ndugu mwandishi wa habari. Yanga tunayo, tunatamba nayo.
Tunapambana nayo. Tuliambiwa kwamba leo itakuwa ni siku ambayo haijawahi kutokea. Huenda leo ndio kama mara kwanza kushuhudia katika haya matamasha ambayo ameweza kushuhudia misimu hii ambayo imefululiza. Je, wewe una shauku gani kuelekea kushuhudia tamasha la leo?
Mimi naongea ukweli na umri wangu nilionao na vitu nimevifuatilia. Watu msiba Michael Jackson waliufuatilia kwa watu. Watu walifuatilia msiba wa Saddam Hussein ananyongwa. Wale watu walikuwa ni wadogo. Yaani tamasha hili la Yanga Day mwezi wa 12, hawa watu ni shida, ni wengi sana. Kwa hiyo ina maana kwamba Yanga yale makombe tuliyachukua ni mengi, watu wanakuja kuenjoy. Na tutaifunga Simba mpaka haki za binadamu zitaingilia kati. Watasema jameni, mtaua watu. Na sisi sasa hivi Yanga, nachowashauri wana Yanga, tusiwe tunasherekea, tunashangilia kumfunga Simba. Sasa hivi sisi tusherekee au tushangilie kumfunga Mamelodi Sundowns, Ahly. Hivi ndugu waandishi wa habari, Kontabara pale wewe umemuona vizuri? Yule sio mchezaji, ile jini.
Nini?
Nakwambia hivi, nina wasiwasi na engineer Hersi. Huyu engineer atakuwa ni muongo. Atakuwa ameenda China huko kaongea na Wachina wakatengeneza cyborg kajifanya binadamu. Mwanadamu gani ambaye choki? Pale round about atapitia wapi? Baya, Masimba waliposikia Mzize kabaki wakaishiwa pawa pawa, makoro yakaishiwa pawa, Mzize kubaki.
Walishukuru sana walivyoona kwamba dili limekuja nchini kwamba Mzize anaanza kuondoka, lakini baada ya kuona haondoki nguvu zimeisha.
Wameishiwa pawa wao, kwa wameshasema Aziz Ki kaondoka, bado Mzize. Wakasema yes. Baada ya engineer kusema Mzize yupo tunaye, yameishiwa pawa kwenye vibanda vya TV nilikuwa nayo yakadondoka. Sasa Mzize ushakusikia anaumia, anadondoka anaweka. Sasa nawaambiaje, tarehe 16 Mzize anawapiga mawili. Hey, Yanga tunayo na tunatamba nayo. Ndugu mwandishi wa habari, Digidera yupo. Yule mtoto tuliomtoa academy ya kule Aseki, anaingia kwenye mdomo wa mamba, anatoka. Pacome Zouzoua yupo. Sasa tutaifunga Simba mpaka serikali yetu ya jamhuri itasema Yanga kubali kufungwa. Wallahi wa billahi, hiki kikosi cha bilioni 100 uwezo ukakilinganisha na kikosi cha milioni 300. Simba kikosi milioni 300. Mchezaji gani wanaomlipa milioni 40 kwa mwezi? Ni nani? Yanga Mzize nampa milioni 60 kwa mwezi. Tukiangalia Pacome milioni 100, huyu Djigui Diarra milioni 200. Haya, hiki kikosi ni shida. Yaani ni hatari. Na tarehe 16 naweka hadi kama Simba itanishinda, washabiki wa Simba wanikate kichwa. Hicho kichwa wakizalilishe, wakipige kona mbele ya umma wa watu, na serikali yasingilie, na Nyamonge sapota mdhamini wa walemavu wasingilie. Kama tarehe 16 Simba atadhubutu kunifunga hata goli moja. Huu moto dada sio wa kawaida, hii ni petroli. Yanga tunayo
Bora mgawane majengo ya serikali. Bora mgawane majengo ya serikali.
Nasema
Bora mgawane majengo ya serikali.
nakwambia ndio tutawagana. Dada, narudiani tena.
Injinia tulivyomwagiza kwa Yanga, hatujamwagiza mafanikio ya ndani. Mafanikio ya ndani tunayo. Tumemwagiza injinia klabu bingwa tuletee kombe, na mwaka huu usajili aliosajili wa Kontabara, wallahi tunaletewa kombe la klabu bingwa. Na wana Yanga tukiwa tunamfunga Simba wasishangilie sana, tukionekana kwenye TV kule watatuzaraha katimu kadogo haka wakashangilia. Tunaenda kuleta kombe la klabu bingwa chini ya Hersi Engineer. Ndugu mwandishi wa habari, na kuhakikishieni lazima tulete kombe la klabu bingwa mwaka huu. Upiramidi watu wanatuandalia mwali wetu, tunamnyang'anya upiramidi, tunaleta nakwambia ndio mtetezi wa Afrika, tunaenda kuchukua kombe mwaka.
Piramidi pia. Mnamtaka naye.
Nakwambia hivi sana, kombe mtetezi wa Afrika mwaka huu Yanga, wallahi, na hapa kwa kidole cha kwanza cha kushoto, mwaka huu Yanga asipoleta kombe la klabu bingwa akalileta hapa Dar es Salaam, naomba waje wanivishe hereni kwenye pua, wanitoboe hapa na kwenye masikio, wanivishe na sketi, wanipige na makofi, waning'oe na meno. Hilo swala serikali asilingilie kama tutaleta kombe la klabu bingwa. Ndugu mwandishi wa habari, Yanga hakuna wachezaji, Yanga kuna nyundo. Watu watofautishe nyundo na mayai,
Ndio maana amesema piga kichwani.
na tutawapiga kwenye hicho kichwa sikitaji. Tumeambiwa tusitaje kichwa gani, tunawabomoa kwenye vichwa vyao.
Wamesema nakula karanga kwa ajili yenu.
Na dada, ninarudieni tena, Yanga hakuna wachezaji, Yanga kuna nyundo, Simba kuna raia. Tofautisha wachezaji na raia. Raia si kama wewe tu unasajiliwa. Tutaifunga Simba mpaka haki za binadamu zitaingilia kati duniani hapa. Simba sio timu. Wachezaji wa Simba wote wana simu za mkopo. Wachezaji Shabarara beki wa kushoto tumemtoa sasa hivi anakuja kushoto, yuko na Boka wanapokezana. Utapitia wapi wewe dada?
Naona kupita.
Utapita wapi? Kuna Jobu na Baka waliotufikisha chani kutoa kwenye makundi, wakamsababisha huyu kipa waliomsajili wakamwona mzuri. Unajua huyu kipa waliomsajili wa Tanzania, unajua kwa nini Simba wamemsajili? Kwa ajili Baka na Jobu kwenye chani wamemlinda kaonekana kipa. Sasa waone ni kipa yule. Narudia, tutaifunga Simba mpaka serikali itaingilia kati. Wallahi wa billahi, huu moto sio moto wa kawaida, hii ni petroli. Utamu tunao na tunatamba nao. Hii ndio Yanga. Unaona jezi hizi? Mwa mwa.
Hii ndio ile mpya eh?
Hii ndio mpya.
Kuna kaujumbe hapa na kasikia.
Ah, kanakwambia tulikimbiwa hapa.
Tarehe 8 mwezi wa 3.
Walitukimbia. Wakaja wakaingia kwa nguvu ya mheshimiwa. Bila kuwa mheshimiwa wangekimbia kabisa.
Kwa bado mpo nayo ya kaulumbi wenu.
Mimi ujumbe kwa wanayanga, tusije tukafurahi kumfunga Simba, tutaonekana kama bado hatujajielewa. Sisi sasa hivi tushangilie huko Mamelodi, Mapiramidi huko ndio sasa huku tunashangilia tutaonekana wadogo.
Wydad huko.
Labda Simba wao ndio washerekee kutufunga sisi.
Au mtafutie mtani wenu mwingine.
Sasa hatuna mtani.
Ndio mtafutie sasa.
Sasa Afrika ni nani wa kumgusa Yanga? Hebu tuongee ukweli. Upiramidi, Mamelodi Sundowns.
Au tena Wydad.
Nakwambia hivi, kikosi cha Yanga labda kidogo Barcelona, hii Real Madrid, huko mitimu ya huko.
Unasema? Sijasikia vizuri.
Narudiani tena, kikosi cha bilioni 100 uwezo ukakishinganisha na kikosi cha Ahli bilioni 40. Hii Yanga kubwa. Sisi labda ingekuwa sio ubaguzi wa rangi, Barcelona akija anawekwa hapa. Unajua, ukishampata kiongozi mwenye akili timamu, ana njaa, unafanya vizuri. Akili moja ya injinia sasa na akili zote za viongozi wote wa Simba. Wao wana mangungu. Mangungu njaa ndio zinamsumbua. Sasa watapata wapi mafanikio? Simba ili ije nifunge, wafukuze watu wote, viongozi wote wafukuzwe, waanze upya, ndio itanifunga. Bado ni wadogo wale, wale ni sungura. Narudia tena, Simba hakuna wachezaji, Simba kuna vibanda vya wakala.
Una nini?
Narudia tena, iwe ipeleke hiyo. Simba hakuna wachezaji, Simba kuna vibanda vya wakala. Tofautisha vibanda vya wakala na nyundo. Nyundo na vibanda vya wakala, kinachobomoa mwenzake ni nani? Nyundo si ndio inatoa nani, msumari na bonda. Sasa Yanga kuna nyundo, Simba kuna vibanda vya wakala. Hii ndio Yanga, ndugu mwandishi wa habari. Kama wewe ni Yanga usemi, utapata utamu wa kutosha. Yanga tunayo na tunatamba nayo. Tutaifunga Simba mpaka serikali itaingilia kati. Huu moto sio moto wa kawaida. Hii ni petroli. Wallahi wa billahi, tuna enjoy nayo, tunanenepa, tunanunua macheni, tuna relax, tunadunda kwa ajili ya Yanga. Unaona mikono.
Kabisa. Tumalizie Shetani, kwa kuelekea msimu ujao, hiki kikosi ambacho unakishuhudia wote mnakiona mtandaoni, lakini leo mnaenda kukiona live. Una lipi ambalo unaliona kwa kuweza kutimisha msimu mwingine ambayo inakuja mbeleni?
26 unaongelea 26 mwakani.
Yeah.
25 tuachane nayo, tunaanza 26 angalau ya 26 tunafungua. Ndugu mwandishi wa habari, 26, 27, 28 mpaka 20 Yanga bingwa.
Mpaka 20 ngapi?
Mpaka 20 Yanga bingwa.
Hatari eh?
Mpaka 30, 30 na 10 Yanga bingwa. Sio kama mnielewa hapo? Narudieni tena. Yanga huu unaitwa msingi. Naomba wana Yanga mnisikilize. Hiki kikosi cha Yanga kinaitwa tunatengeneza msingi, bado tofali. Sasa tofali ndio tutakuja kufunga mpaka miaka 30 ijayo. Hao hujanielewa?
Waeleze tena elewe.
Yaani hiki kikosi cha Yanga ni msingi, bado hatujaanza kujenga. Tunatengeneza msingi. Sisi ni msingi.
Yaani huu ndio kwanza msingi. Je, jengo likikamilika?
Bado hatujaanza kuweka tofali. Huu ni msingi, tumeutengeneza miaka 4 mfululizo.
Mtaua watu.
Msingi umeanza na Mayele, Aziz Ki, sasa unakuja kumaliziwa na Konta Bara Musa. Tukianza kutengeneza tofali ni Mamelodi, Ahali, timu yoyote itakuja na shinda.
Na ngongofo.
Si tofali. Hivyo jiulize ndugu mwandishi wa habari, ukiambiwa bilioni 100 uzihesabu ni miaka mingapi?
Malizi leo.
Hata mashine haiwezi, hata kichwani, hata skani haiwezi kubeba.
Kabisa.
Hiki kikosi cha bilioni 100 na kikosi cha bilioni 2 wapi na wapi? Hizi hela, Yanga ina hela kuliko serikali. Yanga ina hela kuliko Bill Gates. Yanga ina hela kuliko Bakhresa. Hizi hela ambazo Yanga anazo mpaka juzi wanampigia simu JSM, njoo punguza hela benki.
Imezidi ya.
Yaani JSM ni Man City ya kwake, ndege zote za kwake, ana mahela na madude madude.
Balaa tu.
Tajiri wa kwanza duniani ni JSM, maskini wa mwisho duniani ni Mo Dewji.
Oh.
Mwenyezi Mungu aliyeumba mbingu na ardhi, naomba Mo Dewji umbadilishe awe msikiti, alafu sisi tuone katubu dhambi zetu. Utani wa jadi lakini ndio na ukweli. Mo ana hela, ana hela ana nini? Mo si analingana Saida Karoli kwa hela, hela za ulisi. Angelikuwa na hela angekuwa anawekeza, hamna kitu. Yanga bingwa. Yanga bingwa. Baba Rabiat, namaliza kusema kwamba hii ni TV gani? Hii TV inaitwa hii TV bwana, ndo TV kubwa Tanzania, ifuatiliwe.
Wabobezi. Wabobezi. Hiyo hiyo.
Waisafraidi. Unajua hii TV ndo TV iliyotangazwa kwamba ndo bora online, ina waandishi wazuri, ina vitu vya uhakika. Ukitaka watu wa kufollow wa kusakura kura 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 idu,
Subscribe.
kaiangalie kwanza hii TV.
Sema tena subscribe. Sema.
Waisakura waishafu savu sabu sukuraidi
Subscribe. Subscribe. Haya, unganisha.
waisavu kuraidu.